Baba Levo, ile ya Kigoma nyumba imekuwaje?
Wow.
Umeshaisimamisha ujenzi wake kwanza, unaendelea na kwako huko?
Nyumba ya Kigoma tayari nishavunja na nishamaliza. Nimepata taarifa tayari fence washamaliza kila kitu, kwa tunajenga ndani.
Ah, mnaanza kujenga ndani.
Najenga mimi, najenga nyumba tatu.
Unajenga nyumba mbili kwa mpigo.
Yeah, najenga nyingine iko Kigamboni.
Ah, nyingine. Ah.
Yeah, lakini ya Kigamboni ndo nilianza na
Hiyo ni ya kawaida.
Mhm.
nakupa hii tena exclusive nyingine.
Mhm.
Mm.
Nilianza kujenga nyumba Kigamboni, Mwijaku akajua.
Eh. Akajua kama unajenga.
Alikuwa hana mpango wa nyumba wala nini.
Mhm.
Eh.
Nikamuonesha ramani yangu na kila kitu.
Eh. Eh.
Ni kuna vitu vichache nikamficha. Mwenzangu akawa na haraka, kwa akawa na spidi ili anipite.
Mm.
Mhm.
Mimi wakati naendelea kujenga kule nikagundua nataka nifungue ofisi ya, nataka nifungue media yangu
Mm.
Mhm.
kwa ajili ya kuingiza fedha. Yaani ile hela nikaona nikiitupa yote huku, nikiitupa huku ile hela yote bila kuingiza sehemu hiyo inazunguka niwe napata riski.
Kuifanya rasmi, yeah. Mhm.
Naona kama vile nitakuwa nimeizika hela. Kwa hiyo mimi nikaacha, nikarudi kwenye
Yeah. Ambayo Kigamboni nilisema bajeti yake ni bilioni 1.
yes 1.2.
Mhm. Mhm.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Mhm.
So nikaacha kule, nikabidi nirudi huku
Mm.
Ofisi.
kwenye ofisi. Yeye kule akajenga haraka haraka.
Kuwekeza kwanza.
Baadaye nikaja nikamuonesha ramani nyingine, nikamwambia nyumba yangu mimi nitaweka swimming pool juu. Nyumba yake ilikuwa haina swimming pool juu.
Mhm.
Akaenda kuforce kuweka kile kisima
Yale yale
Mhm.
kule juu.
malenge.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Kwa nini kisima?
Mhm.
Sasa ile nyumba mimi nikastop.
Mm.
Nikaja hapa siku moja nimekaa na Diamond Platnumz. Ndio maana nakwambia mimi namheshimu sana Diamond. Diamond akaniambia, Baba Levo, it's your time ambapo unatakiwa ununue viwanja.
Mm.
Hata kama hautavijenga, we nunua viweke. Kwa sababu wewe uwezo wa kukaa na hela ni mgumu kwa sababu ya mambo yako ya nini? Ya betting.
Kamari. Mm.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wewe unatakiwa ununue uweke ardhi ambayo kuiuza itakuwa ni process. Tangu Diamond ameniambia hiyo kauli, natoka tu kwa Diamond nakutana na mtu mmoja anaitwa Willy Kimalio.
Mm.
Sito msahau huyu bana, bosi wa Magic Builders International, tuko nao kwenye mambo mengi.
Mm. Mm.
Willy akaniambia, Baba Levo, kama utanunua kiwanja chochote, mimi utalipa hela nusu na mimi nitalipa nusu. Sio kama unanielewa.
Mm.
Mm.
Anaitwa Willy Kimalio. Huyo mzee, huyo jamaa mimi no, nafsi yangu inamshukuru sana. Kwa hiyo mwanzoni nikasema, bwana nitafute tu kiwanja cha milioni 30, toe 15 na yeye atoe 15. Umeelewa vizuri?
Mm.
Kila siku ninavyozidi kwenda ndoto yangu ikabadilika. Ikafikia hatua nikasema ninanunua kiwanja cha milioni 200.
Mhm.
Yeye atoe 100 na mimi nitoe 100.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Nikaenda nikapata kiwanja cha 200 million. Baadaye tukabishana nao wa jamaa wakarudi mpaka milioni 150. Kwa jamaa atoe 70, mimi nitoe 80. Lakini wakati nataka kwenda kulipia nikapata kiwanja kingine pembeni yake ambacho kina bei chini zaidi.
Chini zaidi, yeah.
Kwa hiyo jamaa mimi nikatoa mzigo wangu, jamaa akaniongezea kama milioni 40 hivi. Basi tukanunua nyumba, tukanunua kiwanja.
Wow.
Kiwanja.
Yeah.
Baada ya pale ile kauli ya Diamond nilokaa naye, nadhani tulikuwa tumekaa, wewe ulikuwepo kwenye kikao, nadhani wewe ulikuwepo wakati ananiambia Diamond.
Mhm. Kwenye kikao ndio. Mm. Mm.
Mpaka leo hii tangu Diamond ameniambia tayari tumeshanunua viwanja 19. Yaani jana tu nimenunua vingine viwili.
Damn. Damn. Damn.
Yes, tumenunua Dodoma, tumenunua hapa, tumenunua Kigoma.
Kwa hiyo.
Na uzuri sasa mimi viwanja vyangu vyote nilikuwa nalia sana na Jerry Silaa, Mheshimiwa Waziri.
Uliongea siku ile. Eh. Eh.
Viwanja vyangu vyote nilikuwa lazima nimshirikishe waziri. Bwana ndugu yangu nanunua huku nikipigwa wewe Mheshimiwa Jerry, kelele yangu utaijua.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa tunapata viwanja sahihi na vina hati. Kwa hiyo nina hati. Sizungumzii maneno matupu. Na mtu akileta mbele mbwete tunatoa hati ndani.
Kwa ushahidi
Hati
Tunamwekea, yes,
kabisa.
19.
mwanasheria wangu anaitwa Thomas Msasa ndo anasimamia. Mwanasheria wangu wa hapa anaitwa Gerald wa Dar es Salaam anasimamia viwanja vyangu.
Baba Levo.
Mambo yanaenda vizuri sana.
Yeah.